Siku moja padre alipokuwa akisali, baada ya sala hii kuna sala moja baada ya matoleo, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ingawa watu wengi wanajiuliza sasa sadaka ya padre ni ipi? Na padre ndiye asema sadaka yangu na yenu. Mtambue kwamba sisi mapadre tumetoa sadaka kubwa. Tumeacha yote. Tumeacha halali, ilikuwa ni halali yetu sisi kuoa. Tumejikatalia halali hiyo kwa nia ya kumtumikia Mungu na watu. Hiyo ni sadaka, pamoja na sadaka nyingine. Kwa hiyo padre anaposema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu vikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi, usikilize kwa makini wakati ule, na wewe utafakari, hivi mimi nimemtolea nini sadaka yangu leo? Sasa huyo padre mmoja alikwenda Kigangoni anasali misa. Wakati wa matoleo walitoa matoleo, lakini walitoa pia kuku. Sasa wakati anasema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubariki, kuku alikuwa anataka kuruka huku nyuma, alikuwa kwa nyuma ya altare. Alikuwa anataka kuruka. Padre alipomwona anataka kuondoka, padre akamkanyaga kuku. Akamkanyaga kuku asiondoke mpaka amalize ile sala. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu. Huyu kuna kuku anataka kuondoka huyu. Vikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ina maana sana. Yaani mwe mnazisikiliza hizi sala, yaani usitawanye mawazo wakati wa misa. Yaani wakati wa misa, unajua nia unayoiweka kwenye misa ndio itakayokusaidia wewe usitawanye mawazo wakati wa misa, kwa sababu una nia yako maalum ambayo unataka kumwomba Mungu.